Kwa wale ndugu zangu ambao mnasumbuliwa na magari, gari yako ina changamoto ya aina yeyote ile, pengine gari lako unahitaji kubadilisha rangi, unahitaji kupiga rangi kuiweka iwe sawa, unahitaji kuunga bampa la gari lako ambalo limekatika kwa kutumia flybar, au unahitaji kufanya service ya aina yeyote ile. Wale ambao wanamiliki magari wanajua kuna kitu kinaitwa overhaul. Kwa hiyo kama unahitaji kufanya style hiyo, unaweza ukawasiliana na Dr. Abu. Mimi namuita Dr. kwa sababu ni mtaalamu mzuri sana wa kutengeneza magari ambayo yameharibika kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu sana, lakini anafanya kazi kwa uaminifu mkubwa na anafanya kazi kwa muda mfupi, gharama kidogo, na unapata matokeo makubwa zaidi. Anapatikana jijini Dar es Salaam kwa simu namba 0764 043 854. Mpigie sasa hivi Dr. Abu au Abu Garage kwa ajili ya kukutengenezea gari lako. Na huyu anatupeleka moja kwa moja kule nchini Marekani. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameiwekea vikwazo ICC, ambapo uamuzi huo unatokana na mahakama hiyo ambayo inapatikana pale The Hague nchini Uholanzi kufanya maamuzi ya kuwashitaki viongozi wa kisiasa wa pale Israel. Rais wa Marekani Donald Trump ametia saini amri ya utendaji ya kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kwa kuchunguza Marekani na washirika wake. Novemba mwaka jana, mwaka 2024, mahakama hiyo yenye makao yake makuu mjini The Hague ilitoa vibali vya kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wake wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant katika hatua ambayo iliwakasirisha sana maafisa wa Marekani. Amri hiyo inasema kwamba hatua za hivi majuzi za ICC ziliweka historia ya hatari kwa kuwafichua wa Marekani kunyanyaswa, lakini pia uwezekano wa kukamatwa na hivyo kuweka katika hatari viongozi hao. Tabia hii mbovu inatishia kukiuka uhuru wa Marekani na inadhoofisha kazi muhimu ya usalama wa taifa pamoja na sera za kigeni za serikali ya Marekani na washirika wetu ikiwa ni pamoja na Israel. Agizo la Bwana Donald Trump litatekeleza vikwazo vya kifedha pamoja na visa kwa watu binafsi na familia ambazo zinaunga mkono uchunguzi wa ICC kuhusu raia wa Marekani au mataifa washirika. Mahakama ya ICC imekuwa ikijiandaa kwa kupokea shambulio kutoka katika utawala mpya wa Marekani, na hii ni kutokana na vyanzo mbalimbali vya ndani kutoka katika shirika hilo. Hatua hizo zinaweza kuathiri ufikiaji wa ICC kwa benki pamoja na mifumo ya malipo, miundombinu ya IT pamoja na watoa huduma za bima, na inaweza pia kupoteza kazi ya mahakama na kusababisha tishio la kuwepo kwa utendaji wa kazi. Mapema mwezi Februari, Baraza la Wawakilishi la Marekani lilipiga kura ya kuweka vikwazo ambavyo vitafuta visa vya Marekani na kuweka vikwazo vya kifedha kwa maafisa wowote wa ICC ambao wanawafungulia mashtaka washirika wa Marekani. Sehemu ya taarifa hiyo inaeleza kwamba Marekani ilipitisha sheria ya ulinzi ya wanachama wa huduma ya Marekani mwaka 2002 iliyopewa jina la utani la sheria ya uvamizi wa Hague. Sheria hiyo iliundwa ili kuwalinda wanajeshi wa Marekani pamoja na maafisa ambao wamechaguliwa au kuteuliwa dhidi ya kufunguliwa mashtaka na vyombo vya kisheria vya kimataifa ambavyo Washington haivitambui. Sheria hiyo inampa mamlaka rais wa Marekani kutumia njia zote zinazohitajika na zinazofaa kuleta au kuachiliwa kwa wafanyakazi wowote wa Marekani au washirika ambao wanazuiliwa au kufungwa kwa niaba ya ICC, kwa kuwa Marekani sio sehemu ya mkataba huo wa Roma ambao unadhibiti shughuli zake. Uidhinishaji huu unamaanisha hatua ya kijeshi ambayo inawezekana na kusababisha pengine ICC kuingia katika mkwamo kidogo wa kuja kufutwa. Jaribio la mahakama ya ICC kuchunguza madai ya uhalifu wa kivita wa Marekani nchini Afghanistan mwaka 2020 lilisababisha Marekani kumwekea vikwazo mwendesha mashtaka wa wakati huo Fatou Bensouda. Mahakama imemshutumu Netanyahu na Gallant kwa kutumia njaa kama njia ya vita huko Gaza na vile vile kwa makusudi kuwanyima raia wa eneo hilo mahitaji muhimu kama vile chakula, maji pamoja na dawa bila kuwa na tahadhari yoyote ile. Washington inasema mahakama hiyo haina mamlaka juu ya Israel kwani pia haijatia saini mkataba wa Roma.
Mwaka jana. Hata hivyo, Marekani ilisifu Karim Khan, mwendesha mashtaka huyo huyo wa ICC ambaye aliomba vibali vya kukamatwa kwa viongozi wa Israel alipomfungulia mashtaka rais wa Urusi Vladimir Putin, ambayo pia Moscow si sehemu ya makubaliano ya kuanzisha kwa mahakama hiyo. Kwa hiyo hili ndilo ambalo linaendelea. Ni jambo gumu, lakini huu ndio ukweli ambao unaendelea. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump ameendelea kuonesha kwamba ana jambo lake kwenye hiki kipengele cha ICC au vipengele mbalimbali ambavyo vinaonekana kupingana na ile sera ya Marekani. Kwa maana gani? Sera ya Marekani yenyewe imekataa kabisa kiongozi wa aina yeyote yule ambaye anatoka katika taifa la Marekani au nchi washirika wa Marekani kujaribiwa kufunguliwa mashtaka na hiyo mahakama ya ICC, jambo ambalo Marekani anasema ni kitendo cha kishenzi ambacho hakitakiwi kuvumilia hata kidogo, na ndio maana wameamua sasa kuiwekea vikwazo hiyo ICC. Na kitendo cha kuiwekea vikwazo ICC ni dalili za moja kwa moja za hicho ambacho Marekani wanasema ni uhuru. Tunaona sasa uhuru wa ICC na wenyewe unapotea kabisa. Of course, Marekani ina mchango mkubwa sana kwenye masuala ya kimataifa ya sheria pamoja na haki za binadamu, lakini nafasi yake katika mahakama ya kimataifa ya jinai ya ICC ni ya kipekee na ina utofauti kutoka nchi moja na nchi nyingine. Marekani yenyewe ifahamike, haijajiunga na ule mkataba wa Roma ambao ulianzisha ICC, na hivyo haiungi mkono moja kwa moja mamlaka ya mahakama hii. Marekani ilikataa kuwa sehemu ya ICC kwa sababu ya wasiwasi kuhusu uwezo wa mahakama hii kuingilia kati masuala ya ndani ya nchi, na serikali ya Marekani iliona kwamba ICC ingeweza kuwa kitishio kwa haki zake za kisheria, hasa kwa viongozi wake na wanajeshi, na kwamba ingeweza kutumika kama chombo cha kisiasa dhidi ya nchi za kigeni. Lakini pia Marekani ilipitisha sheria mwaka 2002 ambayo ilifahamika kama American Service Members Protection Act ASPA, inayolenga kulinda wanajeshi wa Marekani na wahudumu wa serikali dhidi ya hatari ya kushtakiwa na hiyo ICC. Ingawa Marekani haiko rasmi kama mwanachama wa ICC, imekuwa ikishirikiana na mahakama hii kupitia mashirika ya nchi nyingine. Hii ni pamoja na ushirikiano wa kisiasa na kiintelijensia kwa kutoa ushahidi na taarifa kusaidia uchunguzi wa ICC hasa katika maeneo yenye machafuko. Mfano, Marekani ilisaidia ICC kwa kutoa ushahidi katika kesi dhidi ya Bosco Ntaganda pamoja na Jean Pierre Bemba. Wakati wa utawala wa Rais Barack Obama, Marekani ilionyesha mtazamo wa kidiplomasia na kusaidia baadhi ya juhudi za ICC. Hata hivyo, Marekani ilisisitiza kuwa haitoachilia mamlaka yake kwa ICC na kwamba itakuwa na uwezo wa kulinda raia na wanajeshi wake dhidi ya mashtaka ya ICC. Serikali ya Obama ikahakikisha kuwa ICC inafanya kazi kwa kuzingatia haki na uadilifu wa kimataifa, ingawa ilikuwa inajiepusha kuwa mwanachama wa moja kwa moja. Utawala wa Rais Donald Trump ulionyesha msimamo mkali dhidi ya ICC, ambapo Bwana Donald Trump mwaka 2019 alikosoa vibaya mno uwepo wa hiyo mahakama ya ICC, na serikali ya Marekani wakati huo ilitangaza vikwazo dhidi ya waendesha mashtaka wa ICC waliokuwa wakichunguza vitendo vya wanajeshi wa Marekani kule Afghanistan, jambo ambalo lilizua mjadala mkali kuhusu ushirikiano wa Marekani pamoja na hiyo ICC. Na tunapoizungumza sasa ICC yenyewe, hii ni mahakama ya kimataifa ya uhalifu au mahakama ya kimataifa ya jinai ambayo ilianzishwa kwa lengo la kuwafikisha wahalifu wakuu wa vita na wahalifu wa jinai dhidi ya ubinadamu mbele ya sheria. Historia inaturudisha nyuma kwamba hadi mwaka 1998 wakati wa mkataba wa Roma ulipotiwa saini na nchi 120 ambao ulianzisha rasmi mahakama hii. Mkataba huu ulianza kutumika rasmi mwaka 2002 baada ya idadi ya nchi ambazo hazikutia saini kufikia 60 ikiwemo Marekani pamoja na Urusi. Lengo kubwa la ICC walisema wanataka kumaliza kitu inaitwa impunity, yani kutopewa adhabu kwa wahalifu wa kivita, wahalifu wa jinai dhidi ya binadamu pamoja na wahalifu wa Umoja wa Mataifa. Na mahakama hiyo inahusika na kesi kama vile uhalifu wa kivita, vitendo vyote vya kikatili ambao unatokea wakati wa vita, uhalifu dhidi ya binadamu, ukiukwaji wa haki za binadamu kama mauaji ya kimbari, ubakaji pamoja na mateso. Lakini pia ICC inadili na kesi kama uhalifu pamoja uhalifu wa uchochezi, vitendo vya kuchochea machafuko, pamoja na vita. Kwa hiyo ICC ndio imekuwa ikifanya hivyo, na hiyo ICC ni mahakama ya kudumu ambayo inafanya kazi kama sehemu ya mfumo wa haki za kimataifa na ina mamlaka ya kuchunguza na kufungulia mashtaka dhidi ya wahalifu ambao wamevunja sheria za kimataifa, lakini inatekeleza jukumu pale ambapo nchi husika zinashindwa au hazitaki kumwadhibu mtuhumiwa. Hii inatokea hasa pale nchi inapojizuia kuchukua hatua kwa sababu ya ushawishi wa kisiasa au kikwazo kingine. Na mnakumbuka hiyo mwaka jana 2024 hiyo ICC ilitangaza kwamba wanahitaji kumkamata rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, wakatoa waraka wa kumkamata Bwana Vladimir Putin. Na ifahamike ICC ina majaji 18 ambao huwa wanachaguliwa na mkutano wa nchi wanachama na hufanya kazi kwa miongo minne. Hawa majaji wanapaswa kuwa na ujuzi pamoja na uzoefu katika maeneo ya sheria ya kimataifa pamoja na haki za binadamu. ICC imekuwa na mafanikio kidogo kwa kushtaki wahalifu maarufu na viongozi wa zamani kama vile Laurent Gbagbo, lakini pia kiongozi wa Sudani Omar al-Bashir. Lakini pia imekuwa ikikumbana na changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na baadhi ya nchi kutokuwa na ushirikiano. Nchi kubwa kama Marekani, China na Urusi zenyewe hazikujiunga na huo mkataba wa Roma, na hivyo zenyewe hazina ushirikiano na hiyo ICC. Sasa tangu ICC ilipoanzishwa imekuwa ikihukumu au imefanya kesi dhidi ya watu mbalimbali mashuhuri, hasa viongozi wa kisiasa na wanasheria ambao wanashutumiwa kwa uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu, uhalifu wa uchochezi, na akiwemo yule rais wa Ivory Coast anayefahamika kama Laurent Gbagbo aliyekuwa rais wa Ivory Coast na alikamatwa na kufunguliwa mashtaka na ICC kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya binadamu baada ya machafuko ya kisiasa yaliyoibuka mwaka 2010 na 2011, na ilikuwa ni baada ya uchaguzi, akashtakiwa kwa uhalifu kama vile mauaji, mateso na ubakaji, na mwaka 2019 alikubaliana kwamba alikosa hatia na alikubaliwa kurudi nyumbani baada ya kufutiwa mashtaka. Lakini pia kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jean Pierre Bemba alikuwa makamu wa rais na kiongozi wa kundi la waasi la MLC, Movement de Liberation de Congo, na alishtakiwa kwa uhalifu dhidi ya binadamu pamoja na uhalifu wa kivita, ubakaji, mauaji na mateso katika vita vya Msumbiji na Jamhuri ya Afrika ya Kati kati ya mwaka 2002 hadi 2003, na akakamatwa mwaka 2008 na alikubali adhabu ya miaka 18 jela. Hata hivyo mwaka 2018 alifutiwa mashtaka na hiyo hiyo ICC. Lakini pia yule Thomas Lubanga Dyilo kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo alikuwa kiongozi wa waasi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akashtakiwa kwa kuajili watoto kama askari katika vita ambayo ilikuwa inapigana huko, na alikamatwa mwaka 2006 na alikuwa mtu wa kwanza kuhukumiwa na ICC, ambapo mwaka 2012 alihukumiwa na kwa makosa ya uhalifu ikiwemo kuajili watoto jeshini. Omar al-Bashir, rais huyu wa Sudani, alishtakiwa na ICC kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya binadamu, mauaji ya kimbari pamoja na uhalifu wa vita katika jimbo la Darfur pale Sudani, akiwa kiongozi wa kwanza kuwekewa hati ya kukamatwa na ICC, lakini aliepuka kukamatwa kutokana na msaada kutoka kwa baadhi ya nchi ambazo hazitambui mamlaka ya ICC. Ingawa ICC ilimtaja mtuhumiwa Bashir, ameendelea kutawala bila kukamatwa akijaribu kuepuka sheria za kimataifa. Mwingine alikuwa ni Ahmad Al-Faqi Al-Mahdi, huyu ni kiongozi wa kule Mali. Yeye alikuwa kiongozi wa Kiislamu kutoka Mali ambaye alishtakiwa kwa uhalifu wa kivita kwa kuhusika na uharibifu wa maeneo ya kidini na kihistoria kule Timbuktu mwaka 2012. Akakubali makosa yake mwaka 2019, akahukumiwa miaka 9 jela kwa uharibifu wa mali za kitamaduni. Bosco Ntaganda kutoka Kongo. Ntaganda alikuwa kiongozi wa waasi nchini DRC, alishtakiwa kwa uhalifu dhidi ya binadamu, mauaji, ubakaji na uhalifu wa vita. Alikamatwa mwaka 2013 baada ya kujisalimisha katika ubalozi wa Marekani kule Nairobi nchini Kenya. Akahukumiwa na ICC mwaka 2019 kwa mashtaka mbalimbali ya uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya binadamu na akahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Kwa hiyo hii ndiyo mahakama ya ICC ambayo Bwana Donald Trump ametangaza kuiwekea vikwazo kutokana na majaribio yake ya kutaka kuwawekewa vikwazo viongozi ambao wanatoka au nchi washirika na Marekani kama hiyo Israel.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele.
Asante.